Kama unajifunza hacking au cybersecurity, bila shaka umeshawahi kusikia watu wakisema lazima ujue programming au lazima ujue coding ili uweze kuelewa hacking. Lakini swali kubwa ni kwamba kwa nini programming ni muhimu sana katika hacking? Okay, sasa leo nitakwambia ukweli wote kuhusiana na swali hilo.
In cybersecurity, secure code is key. We protect data and build robust programs, delivering secure solutions for the
Hakikisha unanisikiliza mwanzo hadi mwisho na utajifunza vitu vingi. Ya sasa tuanze ukweli wa msingi kabisa tuelewe. Kwanza kabisa lazima uelewe kitu kimoja. Kila mfumo unaohakiwa umeandikwa kwa code. Kila kitu kinachohakiwa kimeandikwa kwa code, okay? Website imeandikwa kwa code, app imeandikwa kwa code, server imeandikwa kwa code. Sasa jiulize, unawezaje kutafuta makosa kwenye kitu ambacho hujui jinsi kilivyojengwa? Au unawezaje kutafuta vulnerability kwa kitu ambacho hukielewi? Ya, hiyo inakuwa ni so fucking. Sasa tuangalie tofauti kati ya tool user na hackers halisi.
In the shadows of code, we stand vigilant, forging a future where ethics illuminate the path forward.
Okay, watu wengi wanaojifunza hacking huishia kutumia tools, kubonyeza start, kupata result, lakini hawajui tool imefanyaje kazi, vulnerability imetoka wapi au kosa limetokea wapi, na kama result ni ya kweli au ya uongo. Okay, sasa huyu anaitwa tool user, sio hacker halisi, au wanaitwa script kiddie, yani wanachukua script wanapaste sehemu. Yes. Sasa sababu kubwa ni kwamba ukijua programming unaelewa logic ya code, unaona makosa ya developer, unaona input validation haipo, okay, na pia itakuwezesha kugundua hata authentication kama imeandikwa vibaya au la. Sasa hapo ndipo vulnerability nyingi hutokea, ila kama utaelewa programming au coding itakuwa ni ngumu. Sasa na tools nyingi haziwezi kukuonyesha hayo yote, okay? Tools nyingi zitakuficha, lakini binadamu mwenye akili ya code ndiye anaweza kugundua vitu hivyo ambavyo tools nyingi zitakuficha. Sasa sababu nyingine ni kwamba programming itakusaidia kufanya automation na speed. Hebu fikiria unataka kutuma request zaidi ya milioni 1, okay? Request maybe milioni 10. Sasa bila programming lazima utachoka. Kwa nini? Ukiwa na knowledge ya programming utaandika script ndogo na kazi itafanyika kwa muda mchache sana. Kwa mfano tukija kwenye brute force attack. Brute force inatuma request kwenye login, yani zaidi ya ina try more than 10 millions kwa inaweza ikachukua hata dakika 1 tu hivi kutest, lakini ukisema ujaribu unaweza kuchukua even week au mwezi. Okay, so hacker wa kweli anajua kwa akili sana jinsi ya kutumia programming ya na wanafanya kazi kwa akili na sio kwa nguvu. Yes. Sasa sababu nyingine ni kwamba ukijua programming utajua kufanya exploit na scripts. Elewa kwanza, exploit ni code. So bila programming una copy na kupaste, hujui nini kinafanya nini. Ukikosea una crash system, lakini kama unajua programming unaelewa exploit, unaibadilisha na unatengeneza nyingine ya kwako, unatengeneza mpya ambayo unai own yourself. Okay, sasa hapo ndipo utakapoingia level za juu kabisa. Sasa njia sahihi ya kujifunza ni ipi? Unaweza kuwa unajiuliza sasa, wamesema programming ndio hivyo, kwa utafanyaje? So ngoja nikupe njia nzuri ya kujifunza masuala hacking ya ili usiwe nyuma sana, kwa sababu watu wengi hawatakwambia hichi ninachokwambia sasa hivi. Kama unataka kujifunza programming, ngoja nikwambie kwanza kitu.
What is happening here?
Hakuna anayejifunza programming yote yote kwa mara ya kwanza.
This doesn't make sense.
Njia sahihi ni kwamba anza kujifunza hacking basic. Kuna video nishaziposti zinaelezea kuhusiana na masuala ya ethical hacking, ile theory. Unaweza ukaifuatilia pia, ziko video mbili, unaweza ukaangalia yote utakayoitaka. Pia step ya pili utajifunza Linux na networking. Yeah, hizo ni more important. Ya tatu, anza scripting kidogo, alafu saa hatua ya nne anza na programming language kama Python. Hiyo anza nayo kabisa, sababu ni nyepesi zaidi ya Java, C++ na nyepesi sana na ina impact kubwa sana. Okay, sasa ukishakamilisha hizo step nne utaendelea na advanced hacking mdogo mdogo. Kwa kifupi kabisa niseme unaweza kujifunza hacking bila programming. Yeah, it is possible, lakini hauwezi kuwa hacker wa kiwango cha juu au pro hacker bila kuelewa masuala ya programming. Yeah, na hacker bora sio yule anayejua tools nyingi, si kutumia si au anajua labda nini, no. Hacker bora ni yule anayejua ni nini kinaendelea nyuma ya pazia.
Modern tech relies on secure, integrated systems.
So kama umejifunza kitu katika video hii au kama video hii imekufungua akili, basi usinyime like, subscribe kama unataka kujifunza hacking kwa njia sahihi. Comment hapo chini umejifunza, unaanza kujifunza hacking au programming kwanza? Yeah. Okay, so tutakuwa pamoja sana OjoCoders hapa. Nikutakia siku njema.